Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Zero Factor exclusive ya Triple Update. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa Triple Update. Jina langu mimi ni Kido na nilikwambia tu tutakuwa tuna mwendelezo wa mahojiano na wasanii kutoka TripleMedia ambao ni wasanii wa comedy. Na leo niko na msanii mwingine na tutapiga naye story mbili tatu, tutafahamu mambo mengi kuhusiana na maisha yake, safari yake ya sanaa na vitu kama hivyo. Tuko na Sell and Buy kama wadhamini wetu, wao wanasimamia mchongo mzima wa kununua bidhaa ambazo ziko used na pia wanaziuza bidhaa hizo. Kwa hiyo endelea kucheck namba hapa chini ya screen yako, alafu kila kitu kinakuwa kimekaa sawa. Ni check kupitia mtandao wangu wa Instagram kama Kido1401. Thanks kwa comments ambazo naendelea kuzipata kuhusiana na mambo yote yanayoendelea ndani ya Triple Update. Atajitambulisha, sitaki kumtambulisha maana naye ana maneno mengi kinoma. Mambo vipi?
Poa.
Watanzania wanatamani kukujua wewe ni nani? Labda mimi nakujua lakini wao hawakujui. Wewe ni nani? Majina yako, I mean, achana na jina ambalo una la kisanaa, jina la sanaa litafuata baadaye.
Ah, okay, nashukuru maana ulivyoniuliza hapo Watanzania wanataka kujua mimi ni nani. Nilitaka niseme mimi ni binadamu mwenzao. Okay. Majina yangu kamili ambayo ukiachana na ya kutafutia ugali naitwa Kelvin Fortunatus Masmami. Jina langu la sanaa wengi wananifahamu kwa jina la ANKO Boya.
ANKO Boya.
Yep.
ANKO Boya. Boya ni jina ambalo linafahamika Tanzania nzima. Watu wote wanakufahamu kwa jina la Boya. Na imeonekana kwenye most ya clip zako ambazo zinakuwa ziko posted ni kwamba always wewe ni mnyonge. Kwa nini yani? Kwa nini Boya? Kwa nini sasa wewe uamue katika vitu vyote vya kuchekesha, kwa nini wewe uwe mnyonge? Kwa nini uitwe Boya?
Unajua sometimes kuna vitu vinatokea kutokana na mazingira, unajua. By the way ukiangalia hata mtaani kuna watu unakuta mtu akishakuwa mnyonge basi na ukishajua unajua kwamba huyu ni mnyonge, unakuta anaonewa sana kwa sababu kila mtu anajua yule ni mnyonge. By the way mimi bado najipanga, wasione kwamba ni mnyonge kwamba ndo mnyonge kila siku, bado najipanga na mimi ipo siku nitalipa mashambulizi.
Wewe ni mnyonge hadi kwenye maisha yako ya kawaida, yani in real life, na wewe ni mnyonge hivyo hivyo?
Najiona kama mnyonge fulani hivi, lakini ni mnyonge mnyonge kwa sababu ujue watu wengine kama sisi ni waoga. Unajua mimi muoga kidogo, japokuwa kwenye sekta fulani sio muoga. Ya, kwa ni mnyonge kiasi.
Okay, tunatamani kujua safari yako ya sanaa ilianza wapi, mwaka gani, ilikuwaje mpaka ukafika TripleMedia? Yeah.
Kwanza kabisa niseme namshukuru sana Mungu kwa pale nilipofika na nilipotoka, kwa sababu mimi sanaa nimeanza nikiwa mdogo sana. Na mimi nilikuwa kama sikosei nilikuwa na miaka 11 hivi. Nilikuwa napenda sana sanaa na nilikuwa nimeanza na sanaa ya kushake. Nilikuwa na shake, napenda sana kucheza. Ikaenda ikaenda, so nilikuwa niko Dodoma, nikaja huku Dar, kuja huku Dar ndo hapa na pale, mara nikaingia kuimba, so unajua sauti yenyewe ikaipo kama kobe, nikiingia studio nikiimba basi hadi mic unakuta ina matemate. Unajua sasa hivi tu nilikuwa napenda kufanya sanaa, lakini kumbe nilikuwa nafanya vyote, ila kipaji changu kilikuwa kikubwa kilikuwa ni kuchekesha watu. Bado nilikuwa mwenyewe sijajua, kwa sababu nilikuwa naimba lakini nikirudi mtaani ni kituko. Umeona? Watu wanakuwa wanacheka, nikipiga story watu wanacheka nini, basi zaidi tu nikiongea watu wanafly. Sasa kuna siku moja tu nikaa nimekutana na brother ambaye ndo bosi wangu tuseme. Yeah, Clinton Manda. Akaniambia dogo, mbona kama unachekesha chekesha sana? Yaani kama una kipaji cha kuchekesha. Nikamwambia hamna, mimi naimba. Akaniambia kweli? Nikamwambia eh. Akaniambia basi hemu Jumapili njoo kwangu. Ilikuwa kama Jumanne hivi. Jumapili njoo kwangu. Nikamwambia basi haina shida. Hapo nilikuwa tuseme kama na miaka 17, sasa muda ushaendaenda kidogo. Ilikuwa 16. Umeona, basi ndo nikatoka hapo siku ya Jumapili. Kwanza Jumapili nilisahau, sikuenda. Alafu nikaja kwenda Jumatano. Nikaenda pale nikamkuta alikuwa yuko na wageni. Nikamkuta pale, nikamsalimia, akaniambia basi wait kidogo, nika wait kidogo. Ndo first day nakutana na mtu anaitwa Ndusu. Nikamkuta naye alikuwa yuko pale. Kafika pale nikasalimia, akaniambia unajua dogo na kipaji cha kuchekesha, sema wewe hujui. Kwa hiyo kikubwa itabidi tu nikutengeneze ili ujue kwamba wewe una kipaji gani. Yeah, of course. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Ndo hapo sanaa yangu ya kuchekesha ilipoanza rasmi, yani kuanzia hapo na kuendelea basi ndo Hivyo sasa unajua nilikuwa mnyonge sana hata kipindi naelekezwa jinsi ya kuchekesha watu mimi nilikuwa niko mpole mpole sana. Unajua? Kwa ule unyonge sasa na fursa ile watu wakawa wanaitumia sasa kama kunikomoa. Umeona? Pia ni kwa ajili ya kuchekesha watu. Umeona? Basi ndo tukaanza hapo, nikaanza kuigiza, nikaanza kushuti na namshukuru Mungu mimi kuna zile sanaa za makundi makundi zile sijapitia sana. Kwa sababu bro alinisaidia. Ina maana nilivyoenda tu kwake nimekaa siku mbili tatu, kanielekeza kwamba tukua wewe hivi wewe hivi kwa sababu kipaji tayari unacho. Nikaingia location kushuti na sijawahi haribu. Sijawahi haribu. Yaani tokea nimeanza clip yangu ya kwanza yenyewe ukiangalia ni fire. Unajua? Kwa hiyo namshukuru Mungu hapo ndo nikaa sasa tayari nishaingia kwenye comedy mpaka hapa nilipofikia. Namshukuru Mungu.
Okay. Kuna watu wawili ambao unaonekana uko nao karibu sana katika uigizaji wako na pia sijui kama hadi kwenye maisha ya kawaida uko nao karibu. Kuna Ndusu alafu kuna Tete Mishuzi. Sasa kwa Ndusu iko kama nyie mna beef. Yaani tunatamani kujua kwamba vile mnavyokuwa mna act ni kweli hadi kwenye maisha ya kawaida kwamba nyie mna beef au imekaaje hii?
Da. Nafurahi sana. Alafu samani kabla hujaendelea nahisi wewe ndo ulimoji juzi kati hapo eh? Si ndio? Niliona. Na najua yeye mwenyewe anaona. Niliona akaponda pale. Unajua mimi ni mgogo eh? Akauliza wagogo, akaulizwa kuhusu swala la bifu. Bwana kiukweli bifu si tunalo. Bifu si tunalo.
Mbona alisema nyie mna beef?
Tuna bifu kwa kweli, labda tu alikuficha. Bifu tunalo, lakini sio useme lile ambalo la nje linajionyesha. Sisi tuna bifu la kazi, unajua. Sisi tunapigana, tunapeana hai, lakini watu ambao tunakomoana mpaka kwenye maisha ya kawaida. Yaani tukikaa sisi huwezi kutukuta dakika mbili tumekaa tunacheka kwa amani. Kitu hicho hakuna. Unajua, lazima mmoja amlize mwenzie. Alafu pia sisi tuna ushindani ambao kwamba mimi ni mimi, Ndusu ni Ndusu, kwa sababu sisi ni watu ambao kwanza tunataka tuifikishe sanaa ya comedy mbali. Unajua, kwa kila siku tunajaribu kubuni vitu vipya. Sasa unajua sisi ule utani tunautumia kama tuseme tunautumia kama ndo njia ya kufanya comedy, kwa sababu unajua utani ndo huwa unachekesha mara nyingi, si ndio? Sasa kama utani unachekesha, sisi tukishataniana, tukishakomoana kawaida, tunachukua ile tunapeleka katika sanaa. Umeona? Tunachekesha watu. Kwa hiyo ndio maana sisi bifu letu lipo wazi, afu tuna bifu la kazi ambalo liko live. Sasa hadi kwenye maisha halisi ni watu ambao sasa tuna bifu, yani komoa ni kukomoe. Hivi ninavyokuambia sina demu mpaka leo kwa sababu kila nikipata demu ananiharibia kweli.
Anyways, Ndusu na Boya ni watu ambao wana beef kama ilivyosemekana. Ndusu alilikataa. Akasema oh, mimi sina beef na vitu kama hivyo, lakini Boya akaadmit kwamba yeye ana beef na Ndusu. Okay, kuna mtu mwingine hapa nime mention kwamba uko karibu sana na Tete Mishuzi. Mnapenda kuact kama wapenzi mara nyingi. Kuna ukweli ndani ya hili kwamba wewe na hata kama sio mna date sasa hivi, lakini mshai kudate au ushakuwa na feelings hizo na Tete?
Kiukweli sijawahi kwa sababu mimi hapa nilipo hata miaka 18 bado sijafikisha, kwa bado sijawahi kufanya chochote.
We, na ndevu hizo.
Hizi ndevu hata beberu anazo.
Nimeelewa kwa nini Ndusu anakuonea sehemu nyingi. Anyways, tuko na Sell and Buy kama wadhamini wetu. Wao wanahakikisha kwamba una uwezo wa kununua bidhaa unayoitaka na pia kuuza bidhaa yoyote ambayo wewe unatamani kuiuza, na wao hakikisha kuinunua na pia kumuuzia mtu mwingine. Kwa hiyo endelea kuwa check Sell and Buy, alafu kila kitu kinakuwa kimekaa sawa. Pia endelea kusubscribe on our YouTube channel kama Triple Update, alafu endelea kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram kama Kido141 hii inayopita hapa chini. Nashukuru kuendelea kupata comments nyingi pamoja na maoni yenu juu ya kila kitu ambacho kinaendelea kufanyika humu ndani. Tunaendelea mahojiano yetu na Boya. Boya, kuna idea hii ya hakuna kukasirika ambayo tumeona inaendelea inafanya vizuri, yes. Wewe unaizungumziaje hii na nini malengo ya hakuna kukasirika?
Kwanza kabisa niseme kwa Tanzania, tukiwa nimeanza kufuatilia comedy, ndio maana sisi ni watu wa tofauti sana, hata kampuni yetu ni ya tofauti sana, na ndio naweza nikasema imeshika namba 1. Unajua Tanzania naendelea kushika zaidi ya Tanzania, kwa sababu ukiangalia kama idea hakuna kukasirika kwa Tanzania, sidhani kama kuna mtu aliwahi kuumiza akili kaja kupatikana idea kama hiyo. Unajua eh? Lakini ilikuwa kama masiala siko tu brother anatuambia unajua nyinyi utani wenu ngoja. Hapa kwa nini tusitengeneze kitu kinaitwa hakuna kukasirika? Tukamuuliza kinakuaje? Akaniambia ngoja kesho nitawaelekeza. Kesho yake nakumbuka ni Ndusu sijui alinikomoa nini. Brother akaniambia, "He, usikasirike. Hakuna Kukasirika. Basi akawa amepata idea pale, ndo tukaendelea kuikuza, lakini idea ambayo ukiangalia ni kubwa kwa sababu tunakomoana lakini hakuna, imefika hatua hata kwenye kifo lakini hakuna kukasirika.
Kukasirika. Kukasirika.
Kwa na sasa hivi ukiangalia hata mtaani watu wengi sana wanafanyana matukio afu wanaambiana hakuna kukasirika.
Hakuna kukasirika.
Kuna watu walitokea juzi kati hapo wakawa wameiga hii idea, sema wakawa wamegeuza. Kwa sababu hii idea sisi tumeanza nayo muda mrefu. Wakawa wamefanya wao, wakawa wanaita utani. Unajua, lakini bado yani bado haijafikia level ambayo sisi tunayo. Unajua? Afu ni watu ambao tuna confidence kweli, na ukiangalia maumivu tunaumizana kweli, sio kitoto usema labda ni aje. Na sometimes unakuta naumia kweli, yani mtu ananifanyia tukio mpaka naumia kweli. Unaweza ukasema sio sini, ni real. Na kweli unakuta naumia, ndio maana unakuta sometimes nalia sana kwa sababu inakuwa ina happen. Umeona? Kweli ni idea ambayo kiukweli sio Tanzania tu, imeshika mpaka nje. Watu wengi sana wanaipenda ile idea. Umeona, mpaka wazungu wanaipenda sana ile idea. Kwa hiyo ni idea ambayo sisi wenyewe tunategemea Mungu atubariki iendelee kukua, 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 ikue kidunia. Hatutegemei tuishi hapa hapa Tanzania. Ikue kidunia kwa sababu ukiangalia kwanza ni nzuri, afu haichoshi. Unajua kuna zile idea unakuta mtu unaangalia mpaka unachoka, unajua. Afu ni watu ambao kila siku tunabadilika, hatui na style moja kwamba leo tunacheza hivi, kesho. Ndio maana unaona sisi kama sisi tuko na pati nyingi, tunaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja kwa sababu sisi tunaendana damu zetu, umeona.
Mmoja. Wewe na Ndusu.
Mimi yeah, of course. Japokuwa hatupendani, tuna beef, lakini sisi tunaendana. Yaani wewe unaweza kaa tumekaa mimi na wewe hapo, lakini mimi najua nataka uongee nini, na yeye anajua mimi nataka niongee nini. Kwa hiyo kuna jinsi tunakuwa tunaendana, yani hivyo.
Okay. Tunatamani kujua tangu vimeanza vipindi vya live, tumeona wewe umefanya, Ndusu umefanya, almost yani karibia wote mmefanya vipindi vya live. Lakini wewe umefanya mara mbili, Ndusu na yeye amefanya. Lakini Ndusu show yake ya jana usiku imekuwa kali kuliko show yako ambayo imepita ya pili. Unahisi ugumu unakuja wapi kwako mpaka Ndusu anakufunika? And anakufunika kwa namna kubwa yani. Kwa sababu tukiangalia mapokezi, comments zinazokuja, Ndusu anaonekana kwenda mbali zaidi kuliko wewe. Wapi inakuwa ni tatizo? Au wapi changamoto ambayo inafanya wewe kwenye live streaming unakuwa uko chini ya Ndusu?
Si hapo kidogo hapo ungerekebisha kauli hapo.
I mean, kitu gani kinakukwamisha mpaka Ndusu anakuwa anakupita kwenye upande wa live? Yeah.
Unajua nini? Yaani sio kwamba ananipita. Yaani kunipita anipiti. Sema ile ya jana ile.
Mwaka unalia.
Si mimi. Unafikiri mimi nalia hapa? Ile vitu vidogo kama hivyo.
Jamani. Swali langu limekuwa gumu sana.
Wewe acha nani?
Aya, si ni machozi haya jamani.
Soma. Kweli ni useni machozi. Unajua nini? Ile jana alibahatisha tu, alibahatisha. Mimi unafikiri eti mtangazaji? Unafikiri mimi anishinde yule? Jana mimi nimeandaa mimi yangu. Wewe subiri, yule asumbui, mtoto mdogo tu Ndusu asumbui wala nini mwanangu? Amini. Oya, msishangae, sili mimi nacheka. Hivyo yani nimeshajibu. Uliza lingine.
Da. Mpaka nimekosa kauli ya kusema maana nimecheka sana. Unajua boya, ukisema neno boya kwa tafsiri ya Watanzania na Kiswahili ina maana kubwa sana. Natamani niendelee kumuita hivyo hivyo, hata jina la Kelvin alimpendezi tena, inabidi ubatizwe na jina la Boya.
Wewe ita tu.
Okay, tunatamani kujua, achana na masuala ya Ndusu na masuala ya Ndusu kukupita hivyo na vitu kama hivyo. Tunatamani kujua live streaming kwako imekaaje? Kuna ugumu wowote ambao mnaupata wakati mna stream live? Nini changamoto?
Kwanza kabisa niseme unajua comedy ya kushuti afu itengenezwe ndio iuploadiwe na comedy ya live. Unajua ya live inakuwa ngumu sana. Na ukiangalia makomediani wengi sana waga inawashinda. Kwa sababu gani? Unajua kumchekesha mtu ambaye umuone unacheka na kamera. By the way una assume tu kwamba ni watu wanafanya nini?
Wanacheka.
Wananiangalia. Sawa. Unacheka, unaamini unacheka. Unajua inakuwaga kazi sana, lakini kwa sababu sisi kusema ukweli sehemu ambayo sisi tupo ni sehemu sahihi. Alafu pia bosi wetu sisi ni mtu ambaye kwanza akili zetu anazo hapa. Yaani ni mtu ambaye anajua kutucontrol. Anajua Anko Boy akifanya hichi anafika. Ndusu akifanya hichi anafika. Tete akifanya hichi, kwa ni mtu ambaye anajua jinsi ya ku maintain, unajua? Yeah, kwa sasa mimi ambacho nataka niseme kwamba sisi kwetu live sio kazi. Umeona? Yaani kukuchekesha sisi sio kazi. Full time sisi tunaweza kukuchekesha.
Na ndio maana imefika hatua tumeweka nusu saa na dakika 30 kuchekesha live, lakini bado watu wana comment pale wanataka ziongezwe at least ile saa moja masaa mawili, kwa sababu hatuishiwi. Unajua? Hatuishiwi. Ukiangalia mimi nikipiga basi mtu anaumiza akili, kesho apige anifunike, unajua? Kwa hiyo akipiga inafunika kama jana ilivyoniuma. Kwa hivyo tunashukuru kipindi cha live ni kizuri, kinaenda, tunamshukuru Mungu. Pia sisi kwetu sio changamoto, ila ni changamoto ya kuendelea kuongeza juhudi tufike tunapopataka, kwa sababu ukiangalia Tanzania watu ambao wanafanya comedy live hakuna. Ndio sisi tumeibuka. Na sasa hivi watu wengi sana wanatufuatilia. Kwa kibwa waendelee kutufuatilia pale Triple Comedy, wa subscribe channel yetu, wabonyeze kikengele kwa sababu wanakuwa wanapata live zile short clip za kawaida, vitu vingi, kwa sababu sisi kila siku tunabuni vitu vipya ili watu waendelee kutufurahia na kutufuatilia.
Vitu vingi.
Umeona? Na tunamshukuru Mungu anaendelea kutushika mkono mpaka hapa tulipofikia, ni kwa uwezo wake yeye. Umeona? Na pia bosi wetu ni mtu ambaye niseme anaelewa Watanzania wanataka nini. Umeona? Na anajua jinsi gani ya kutufikisha. Kusema kweli mimi mwenyewe yani kuna wakati una shoot afu ukirudi ukijiangalia mwenyewe unacheka, unasema yule sio mimi. Unajua? Yeah, okay. Ni hivyo.
Kadri tunavyoendelea na mahojiano na wasanii wa comedy kutoka Triple Media, nipende kukuambia tu kitu kizuri. Wote tangu tunaanza mpaka hapa tulipofika, kila mtu anamzungumzia boss, boss, bosi, bosi, bosi. Basi huyu bosi tunaona kama kuna umuhimu wa sisi kuzungumza naye kwa ukubwa. Tujue kwamba yule master mwenye kichwa chenye ideas nyingi ambazo zinafanya watu wengi tu tunafurahi tukiwa tunaangalia comedy za wachekeshaji kutoka Triple Media. Kitu gani kimemuinspire mpaka akaanzisha kitu kama hichi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo endelea kustick hapa hapa ndani ya Zero Factor Exclusive, alafu nitakwambia lini itakuwa ni exclusive na bosi wao. Okay, tunaendelea na maswali yetu na vitu vya tunavyotamani kujua. Una uwezo wa kusimama na kufanya live comedy? I mean kama zile za kwenye show wanazofanya kama kina Idris Sultan na vitu kama hivyo. Wewe una uwezo wa kufanya kitu hicho au unatamani kufanya kitu kama hicho?
Nadhani nataka nirudishe kauli yangu nyuma kidogo. Triple hakuna kinachoshindikana. Triple hakuna.
Wewe Boya.
Mimi binafsi. Yeah, na uwezo. Naweza kwa sababu hakuna ugumu wote. Yaani kama umeona kipindi cha live ambacho sisi tunakifanya, naweza nikasema hichi ndio kigumu kuliko comedy ya ile ya mini ya hivyo. Umeona? Kwa uwezo upo. Na ndio maana unaona tuna uwezo wa kuchekesha live hata masaa yote na unacheka tu. Yaani kila neno unalotoa unafanya nini? Unacheka tu. By the way, ni kitu rahisi.
Unatamani kufanya au?
Iko hivi ni kwamba unajua sisi tupo kwenye kampuni, si ndio? Mimi binafsi hichi ninachofanya ndo nacholizika nacho, kwa sababu hata sikutegemea kufanya nini? Kufanya. Kwa sababu nilianza na comedy za kawaida. Blaza akasema sasa hivi tunaenda kwenye live. Mungu wangu, taweza kweli? Unajua lazima kile kinafsi fulani cha kurudisha nyuma kitakuuliza, lakini unakuta moyo wa kupiga buti, wa kukaza buti unakuja kwa unakaza, mwisho wa siku ndo kama hivyo tunaweza. Yaani show ya kwanza tu ilikuwa pambe. Unajua tumeua kiasi kwamba hata wao wenyewe wakina Idris wakina nani wenyewe wameogopa mwanada kweli. Unajua watu wamekaa kweli sasa wanatuangalia. Unajua hadi hao mastaa wenyewe wana comment kwenye nani, umeona? Kwa hiyo ina maana kama imeweza hivyo, hicho ni kitu simple, lakini mimi bado si akipo kichwani mwangu kwamba ndo niende, lakini kama ikitokea, yeah.
Okay. Nyinyi kama group lenu la comedy, mna idea yoyote ya kuandaa show ya live ambayo itakuwa ni live yani performance, yani nyie sasa nyie muandae live performance ambao nyie mtaperform pale juu live kama mnavyofanya live streaming, lakini sasa iwe ni kama event mmeiandaa.
Yote ni mipango. Unajua mi siwezi kuzungumzia sana hilo swala kwa sababu unakuta tayari lipo nilipo, sio kwamba alipo, ni watu tu wajiandae, lipo na halitokuwa la kawaida kama wanavyoona tu wengine, watu zinakuwa show za kawaida, watu wanaenda wanasimama wanawachekesha wanafanyaje. Na sisi comedy yetu ni smart, unajua eh. Hujawahi kuona comedy yetu ya chafu hata mmoja useme, kwa sababu kuna zile comedy za watu wanavaa ovyo ovyo style, mradi tu wa kuchekesha. Unajua sasa hivi ni utandawazi, mtu anacheka kwa maneno, looking appearance yako, body language, unajua yeah. Ehe, au mbona kama umeguna Kiingereza?
Nimesikia neno nikatamani ulirudia. Umesema body?
Body language.
Unaonekana msomi pia.
As.
Okay, swali ambalo natamani nikuulize lingine.
Yeah.
Kiki ni nini?
Kiki. Kiki ni kuboost maziwa. Ah, sorry. Eti kuboost maziwa. Kiki ni kiki.
Kiki.
Kiki ya wasanii, si ndio?
Kiki ni nini?
Maana nasema kiki ni nini, naweza nikakujibu kiki ni gigi.
Jamani, natamani kujua kiki ambazo sawa za wasanii. Aya, kiki kwako wewe ni nini?
Okay, mimi kwanza sijai kufikiriaga kiki.
Nimekuuliza kiki ni nini, sijakuuliza kama umewahi kufikiria au kutokulifikiria.
Sasa hapo au ya pikipiki.
Kiswahili ni kigumu au ndo comedy hadi kwenye maswali?
Kwa sababu kuna kiki nyingi, kuna kiki ya pikipiki, kuna kiki ni gigi, kiki ya wasanii.
Kiki ya wasanii.
Mi kiki.
Kiki ni nini?
Kiki ni nini?
Ya wasanii lakini.
Kiki ya wasanii. Kiki ya wasanii ni kiki yo. Okay. Bana, kiki ni, unajua ni watu wanajiboost. Kiki ni tukio ambalo linamfanya mtu afahamike kwa haraka. Unajua? So unakuta mtu anafanya tukio, ndio maana naweza nikamzungumzia, sorry, dada yangu Amber Rutty. Ile ni kiki. Unajua ili watu na kweli watu walimjua kiurahisi, watoto si wakubwa. Unakuta mtu hata anagombana anakuambia Amber Rutty wewe, unajua. Sasa unajua sometimes kuna kiki na zingine ni kikisha. Sasa kama ile ni kikisha, unajua? Yeah, of course, lakini mimi sijawahi kufikiria kiki katika maisha yangu sababu naamini sanaa yangu ndo kiki tosha ambayo itanifikisha napo pataka, kwa sababu sometimes kiki sio nzuri, kwa sababu unaweza kutumia kiki ambayo sawa leo unajulikana afu kwa machafu sio mazuri. Unajua unajulikana leo alafu kesho umezima, watu unabaki na aibu tu ukipita yeye alinani alikuchikichi, unajua. So kwa sisi kwanza kwenye kampuni yetu hakunaga kiki, sisi hatujawahi kuwa na kiki. Ukiangalia hata kuna huyu manzi ambaye alitoka juzi kati hapa alizingua, wanamuita Black Pass, nani Pascalina. Unajua kama yule wote alikuwa star lakini hakuwa kwa kiki. Unajua? Kwa sisi kampuni yetu hatuendi na kiki. Yaani hata hapa tulipofika naweza nikasema kwa Tanzania, da mtu mpaka afike hapa sisi tulipofika lazima afanye hivyo. Unajua? Kwa sababu kutoka bila kiki ni kazi sana. Ndio maana wasanii wengi wanatoka mwingine kiki za mapenzi, sijui katoka na nani, huyu kiki za kufumaniwa, kiki za kipigo, umeona, kiki za kudu, kiki za kripu, umeona za watu wana kuchikwiji, umeona. Kwa lakini kwangu mimi kiki sio nzuri wala sizifikirii. Na sio mimi tu, hata kampuni yangu swala la kiki alipo. Sisi kiki yetu ni kazi. Yaani kazi, mtu anapoona kazi anakupenda. Hata wewe mwenyewe naweza nikakwambia labda kwa mfano, labda hata msanii wa kuimba kama hajui kuimba, hata labda ametoa nyimbo, si ndio? Audio na video. Kama nyimbo kali, hata kama usipoona video utaipenda. Umesikia tu audio, ladha ya sauti na ni aje, si ndio? Lakini sio paka kiki video avae apendeze, no. Mbona kwa kazi ndio huwa inamuonyesha mtu, lakini sio kiki. Kwa kwangu mimi kiki sio kitu.
Turudi kwenye baadhi ya vipaji ambavyo ulikuwa umevimention mwanzoni wakati unaanza mazungumzo yetu. Usema kwamba wakati unaanza ulikuwa unafanya dancing and then ukaendelea kuimba.
Kuimba.
Ni vipaji ambavyo umeamua kuviua kabisa au una plan za kuviendeleza au unavifanya japokuwa sio kwa ukubwa?
Okay. Havijafa kwa sababu ukiangalia bado naendelea kuvifanya, lakini tunavifanya ndani ya kampuni. Kama ukiangalia hapo siku mbili tatu zilizotoka nyuma, kuna nyimbo tumeiachia ya I mean ipo kama ladha ya singeli, kama sio singeli. Yani hivyo nikaa nimeimba mimi kwa sababu hapa watu wengi unakuta tofauti na kuchekesha, kuna vitu ambavyo tunaweza. Yani sisi ni watu ambao tukiadapt kitu tunaweza kufanya hapo hapo, unajua. Ndio nimefanya nyimbo na Sambona Eva Wachu, ile ambayo inaitwa Mkeka, kwa sababu kuna tamthilia yetu soon tunaiachia hapo, inaanza rasmi online, inakuwa inarushwa online kwa tuendelee kukaa tayari kufuatilia. Kwa hiyo tukawa tumetoa hiyo nyimbo. Kwa bado tunaendeleza kufanya vipaji kwa sababu bado tuna nafasi ya kufanya na hatumnyimwi kufanya, kwa sababu kwenye kampuni yetu sisi tuko huru. Una kipaji, kuna kitu kizuri ambacho tunaweza tukakifanya kikawafikia watu, kwa sababu tunaangalia jinsi gani tunawafikishia watu ujumbe, jinsi gani tunawafurahisha watu. Na ukiangalia hata hii nyimbo ni ya comedy, lakini nyimbo ambayo imetembea mtaani, watu wanaipenda kutokana na nini? Ni kitu kizuri. Unajua, yako ni hivyo. Kwa tunaendelea kuvifanya. Hata dancing ukiangalia bado tunacheza, hata kwenye clip unajua so paka nisimame kwenye kudance peke yake. Hata kwenye clip unakuta kuna clip nyingine inahitaji ucheze. Hasa kama hujui kucheza inakuwaje? Umeona? Kwa unakuta tunacheza. Kwa hiyo vipaji bado tunaendelea kuvitumia, sio kwamba nimeviua. Yeah, hivyo.
Okay. Tuzungumzie maisha yako sasa kama kijana. Vijana najua tunapitia changamoto nyingi sana. Nataka nikuulize swali lakini la uzushi kidogo. Ni swali linalowahusu sana watoto wa kike. Lakini wewe kama mtoto wa kiume unalichukuliaje? Watoto wa kike kuambiwa siku hizi wanadanga ili kuadapt maisha fulani. Wewe unalichukuliaje hilo swala? Au na wewe ushawahi kumwambia mtu kama anadanga?
Wapo wanaodanga. Wapo, mimi washandanga sana.
Ashandanga sana.
Unahisi kwa nini jamii inawachukulia watoto wa kike kwenye namna hiyo? Siku hizi tunaambiwa sio wa kike tu, hadi wa kiume nao wanafanya vitu kama hivyo. Kwa nini? Especially vijana.
Unajua kuna kitu fulani ambacho kimeingia sasa hivi kinaitwa mapenzi kazi. Mapenzi kazi. Kwa hiyo unakuta mwanaume akimpatia mwanamke, mwanamke akimuelewa, basi jamaa anatumia kama mfereji ndio anakuwa anamchuna mwanamke. Na unakuta mwanamke akimpatia mwanaume, mwanaume akaa amepagawa na penzi la mwanamke, kwa unakuta mwanamke anakuwa anamchuna. Lakini mimi sichukulii sana kama ni kuchunana, kwa sababu ni haki, kwa sababu kila mtu anafanya kazi. Najua ndio maana mimi hata nikichunwa, nishachunwa sana.
Unaita kuchuna bado na wewe umesema sio, umesema ni haki lakini bado unaita kuchuna. Kwa nini unaiita kuchuna kama ni haki?
Kwa sababu mtu anakuwa anakukomoa, lakini japokuwa ni haki, lakini anakuwa anakukomoa, yani anakuburuza, si unajua?
Wewe mpenzi wako una uwezo wa kumpa hela yoyote anayokuomba na kitu chochote anachokuomba, au unatilia mashaka na maswali mengi?
Umesema?
Mpenzi wako akikuomba hela au kitu chochote cha thamani ambacho kitakugharimu tu, wewe kwako utampa directly ukiwa nacho? Enza tuseme sasa ndo una maisha mazuri na kila kitu kimekaa sawa. Bebi wako anakuomba, anataka iPhone X mpya, utamnunulia au utasema una dangu?
Kwanza kabisa hapo nyuma umesema kama nikiwa na maisha mazuri. Mimi maisha mazuri ninayo. Unajua mfano.
No, yani tunatolea yale maisha fulani ya kibosi.
Yeah, okay, fine. Unajua kwanza kabisa kabla hujafanya kitu lazima ukichunguze. Unaambiwa hata kwenye misemo ya zamani unaambiwa fikiri kabla ya kutenda. Kwa hiyo mimi huwezi kuniomba iPhone X wakati huo mimi namiliki Tecno Y6. Unajua? Kwa lazima niangalie iPhone X una kazi nayo gani?
Sasa ndo baby.
Baby.
Unajua watoto wa kike tunapenda vitu vizuri bwana. Tunapenda vitu vizuri mno mno mno. Mfano mimi sasa, tutolee mfano mdogo sasa. Mimi sasa ndo mpenzi wako. Baby, nimeona iPhone X nimeipenda, natamani na mimi niwe nayo.
We mama yako anayo? Au baba yako anayo? Hiyo iPhone X.
Kweli utamjibu hivyo?
Si umeashumu ndo mpenzi wangu. Yaani hapo na mimi ndo nakujibu.
Kwa hiyo turudi kwenye swali letu. Ni sahihi kuitwa sasa hivyo hiyo ya kuomba baby na shida ya kitu fulani, baby nataka kitu fulani, tunauita udangaji au tunaita ni haki ya mapenzi?
Kwa Mamugila wanasema ni haki ya mapenzi na kwa watu
Wewe unahitaji? Nataka jibu lako, ndio maana nimekuuliza.
unajua naogopa kusema kwa sababu ananichuna ananiangalia. Unajua, lakini okay, tunarudi serious. Unajua yote tunaita kudanga kwa sababu kutokana na nini? Unajua unapokuwa una chuma cha mtu bila kazi yoyote afu mtu anakipataje, sometimes inakuwa dhambi kwa Mwenyezi Mungu, unajua. Alafu pia kuna kazi nyingi sana za kufanya tofauti na kuchuna. Ndio maana unakuta sometimes kuna kama sasa hivi kuna wazee ambao huwa wanakomoa watu, unakuta akisikia mtu anataka kumchumbia mwanae, basi kiwango anachoanza kutaja cha mali kuanzia milioni 5, milioni ngapi?
Expensive.
Yeah, okay. Hata ile nayo sio kuchuna, sio mpaka moyo wa penzi. Hata ile kumkomoa mtu sometimes inabidi uangalie. Unajua? Kwa sababu leo na kesho mwanao anapoenda kuolewa kule, unakuta anateseka, unashindwa vipi kumrudisha na hela ushatumia wakati mwenyewe kuzitafuta hizo milioni 5 kwako kimbembe. Na ukiangalia wewe mkeo umemuoa kwa 200,000, sijui 100,000, unajua haya kwenye haya mapenzi, narudi tena kwenye mapenzi.
Au milioni 1.
Umeona? Unakuta unamuomba mtu pesa, uwe una shida nayo kweli, afu mapenzi ni kusaidiana. Kwa hiyo mtu anapokuwa anaomba kuzidisha, ana shida anakuomba. Unajua, ili akukomoe tu kwa sababu mko mnamna. Kwa sababu la tunapata wote, sasa kwani tukomoane? Kwa hiyo inaitwa kudanga, ni kudanga kweli.
Wewe unaweza kumwomba mpenzi wako pesa au kitu chochote cha thamani, like baby, nimeona shati ile zuri natamani. Unaweza kumuona au unaweza kumwambia tu baby, leo nimefulia na nahitaji hela kiasi fulani, kama sisi tunavyosemaga baby na shida 50,000. Na unaweza kumwambia hivyo?
Unajua nini? Maisha ni kusaidiana, unajua eh?
Unaweza ndio au hapana?
Nikiwa na shida naweza. Naweza fulani hivi kama siwezi ila naweza.
Jamani, mwanaume wa kwanza aliniambia kumuomba mwanamke wake hela. Anyways, tuko na Sell and Buy, wao wanakuhakikishia mchongo mzima kabisa wa kuuza na kununua bidhaa ambazo ziko used. Also, tuko na Boya hapa na hii ni Zero Fact Exclusive ambayo tunakuwa tunakupa interview ambazo ni kali na unafahamu mambo mengi kuhusiana na wasanii na watu maarufu. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Triple Update. Pia endelea kunifollow kupitia mtandao wangu wa Instagram. Tunaelekea ukingoni kumalizia mahojiano yetu na Boya. Boya atatuambia vitu vichache.
Kuhusiana na masuala ya ujana na kila kitu. Ataongea na vijana wenzake kwa sababu vijana tunahitaji inspiration kutoka kwa vijana wenzetu ambao wanafanikiwa na ambao tayari wamefanikiwa. So Boya ni mmoja kati ya vijana ambao leo ataongea na vijana wenzake kupitia Zero Fact Exclusive. Mwambie kijana anayekuangalia kitu chochote ambacho unahisi wewe kwa namna moja ama nyingine kitamjenga kimaisha, kiakili, kifikra na kila kitu.
Okay. Kwanza kabisa na mimi huwa napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kunipa nafasi ya kuongea na nyinyi vijana wenzangu, amini mabinti na mablaza, si ndio? Yeah, okay. Sa unajua kuna kitu kimoja kinaitwa kukata tamaa. Usipokuwa na hicho kitu basi lazima ufanikiwe kwa chochote kile ambacho umekipanga, kwa sababu hakuna kitu kidogo duniani. Yaani hata kama kazi na kuingizia 100 kwa siku, ukikazia tu ipo siku itakupa milioni. Unajua? Sasa sisi waga tuna tabia ya kujivunja moyo kwamba mbona kuna mtu anafanya kazi kwa mwezi anapokea milioni 2, alafu mimi nafanya kazi kwa mwezi napokea shilingi 10,000, nitafanikiwa kweli? No, unafika, ila kutokana na wewe mwenyewe bajeti zako na mipango yako. Pia kuna vijana wengi ambao wanajua mmekaa sana mtaani afu hamjui mfanye nini, ndo wengi wanaingia kwenye kukaba, wanawake ndo wanaingia kwa tunasema kudanga, ni kujiuza. Unajua, kwa sababu mwili wako unakuwa unautumia afu unahitaji pesa. Umeona? Kwa kama huna akili huwezi kufika unapopataka. Kwa kikubwa mimi ninachoshauri vijana wenzangu kwa madada, jamani, kuna kazi nyingi, kuna kusuka, umeona? Kuna mitindo, amini, kuna kazi kibao unajua. Kuuza maji ya kondolo, lakini ni kazi, umeona, kuuza maji ya kondolo, juisi, kazi kibao ambazo hata mimi ukaja leo ukaniambia bwana, ukaja Triple ofisini kwetu ukaonga, jamani mimi naomba mtaji. Umeona, unapewa mtaji ufanye, kwa sababu hamna mtu ambaye anapenda kuona mwanadamu mwenzie anaharibika. Unajua, kwa vijana wenzangu wa kiume kuna kazi nyingi mtaani. Yaani ukipenda na siku hizi hadi kufagia ni kazi. Tena unapata mshahara kwa mwezi. Umeona? Kwa hiyo kiasi kwamba sometimes kuna watu waga wanamlaumu Mungu, oh Mungu why mimi sina kazi? Ni kumkufuru Mungu. Kwa sababu unakuta sasa hivi kazi kibao, yani wewe tu mwenyewe upende kukaa nyumbani. Kwa hiyo vijana wenzangu jamani, amkeni. Umeona? Una kipaji basi kionyeshe watu waone kweli una kipaji, ufike unapopataka, kwa sababu unapoonyesha kipaji chako na Mungu anakushika mkono, basi hapo watatokea wadhamini, watatokea niaje, watakusaidia. Lakini ukiwa umekaa tu kama mimi nina kipaji afu umekaa tu, usitegemee kufanikiwa. Unajua? Ya, kwa hiyo jionyeshe, unahisi unaweza kufanya kitu fulani, basi usihisi tu, usikae nacho. Kionyeshe kwamba nataka nifanye kitu fulani, basi ngoja nianze. Unapoanza anatokea mtu akuja kukujazilizia. Unajua? Na kuna wale ambao unakuta ndio nakabu mtu ana nguvu zake, umeona? Kuna kazi nyingi zaidi ya fundi, ufundi sio mpaka ukasomee. Unajua vitu kibao kazi za kufanya. Kwa hiyo ni hivyo, kikubwa ni, na kuna wakati tulitoa fursa ya vijana kuja hapa Triple, unajua? Tulikuwa mwisho wa clip zetu kuna tangazo ile kwamba tunahitaji vijana. Na sasa hivi limestopiwa kidogo. Amini litaendelea kama watahitajika. Umeona? Ile ni fursa, unajua? Ni fursa, na ukiangalia kama sasa hivi wazazi wengi wameelimika sana, sio tena kama zamani, unajua? Na Triple ni sehemu salama, tufanye sanaa zile kama zamani unakuta mzazi mwenyewe ukienda kufanya anakuwa na wasiwasi. Oh, ya, unajua? Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo inapotokea fursa usikae, pambana, fanya kazi, tafuta kazi. Amini ni hivyo yani.
Jamani, maneno ya busara kutoka kwa Boya. Uboya wake hapa ameutoa pembeni, ameongea kama kijana ambaye anawa-inspire vijana wengine kufanya mambo makubwa kama jinsi ambavyo yeye anafanya. Boya, tukitaka kukupata kupitia mitandao yako ya kijamii, tunakupataje? Au namba zako za simu kama unataka kuzitoa kwa yoyote aliyoko tayari kudate na Boya.
Kudate. Okay. Kudate, ati kudate tena nani? Instagram, on Instagram check me on Boya comedy underscore. Sorry. Ngoja niongee Kiswahili. Ukienda Instagram andika Boya_comedy. Ukiingia FB unaweza kunifollow kwa kupitia jina la Anko Boya wa Triple. Mimi narudia tena, Instagram Boya_comedy. You know, utanipata pale, utakuta kinembo changu kimekaa hivi cha Triple, unajua eh? Yeah, utanipata kiurahisi. Pia unaweza kunifuata DM pale tukapiga story 1 2 3, ukijisikia nikuchekeshe ucheke, kwa sababu Triple ni fundi wa mbavu zako, ushindwe wewe au vipi? Na kuhusu wanawake, me I'm free. I'm free but to bleeding. Niko huru, yani sina mahusiano samani kwa nani. Niko free, sina mpenzi yoyote. Kama mnavyoona kila nikipata mpenzi ndugu yangu Ndusu aniharibia pale, kwa sina mpenzi. Ya, hiyo ni fursa nimewapa wapenzi watazamaji, yani wapenzi watazamaji sio wapenzi wa mapenzi. Okay, asanteni.
Mimi bado sijamalizana na wewe.
Ninapomaliza kumalizia hapa, ninavyoongea na mimi na watazamaji wangu ambao wanapenda kuniangalia, natamani tulikuwa tunafunga utuchekeshe kidogo, lakini sitaki ulie. Yeah, sitaki ulie, nataka unifanyie kitu cha tofauti hapa. Anyways, Sell and Buy ndo watu ambao wamenifanya mimi niko hapa na naongea kwa ujasiri zaidi kwa sababu ya udhamini wao. And also, jina langu mimi watu wote na by now mnalijua. Endelea kunicheki kupitia Instagram page yangu kama Kido141, alafu endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata kila kitu ambacho tunakuwa tunakifanya ndani ya Triple Update. Hii ni Zero Fact Exclusive ambayo inakuwa inakuhakikishia wewe unakuwa unajua mambo mengi kupitia mahojiano na watu maarufu wote. Okay. Namkabidhi Bwana Boya sasa maiki yake hapa atuchekeshe, alafu tuwe tumemaliza kwa namna hiyo.
Eyo mambo vipi? Hai, na mmeandaa kucheka, mnataka kucheka eh? Bwana, haya mpo. Unakumbuka eh? Kisasi hichi alisema naye Wagogo mpo. Haya mpo. Oh, sijui Wagogo kwenu mnapatikana machinjioni. Oh, mbona waya mnapatikana Mkimboka mimi siongei. Mpo. Okay jamani, kuigaiga sio kuzuri jamani. Kuigaiga sio kuzuri. Mimi nashangaa, najiuliza hivi nani aliyemshauri Harmorapa kwamba yeye anafanana na Harmonize? Mtoto watu kaingia studio maskini ya Mungu, kaenda kujikoboa kujipaka mablichi kabi kidude. Kaenda studio naye kujifanya msanii kurekodi, maskini ya Mungu watu wanamfananisha na nyani sasa hivi Instagram. Ukikuta pale watu wanamwandikia King Kong. Hi. Hi jamani. Msipende kufanya vitu vingine vya kuiga sio vizuri. Oh, siku hizi mnaangalia pono kwenye video kule, mnaona watu wanaingia chini wanalambalamba na nyewe mnaingia kwenye nani wake zenu mnalambalamba, mtu hajaoga na siku 10 unakuta ukilambo kitoka kidogo domo limevimba kama Diamond. Mtoto ana miaka 18 anakufa na kansa ya koo jamani. Eh? Kuigaiga sio kuzuri. Eti mnacheka mimi sicheki, naongea niko serious hapa. Na nimekatazwa kulia, siwezi kulia leo hapa. Nikitaka kulia nalia taratibu, yani kama gari linawaka starter. Chi, yani.